Katika asri moja alipatikana bwana mmoja akiitwa Abu Nawas. Ulama baadhi yao walimhukumu kwamba huyu ni zindiq, wengine wakasema ni fasik, wengine wakakaribia hata kumtoa katika Uislamu kwa maneno yake mabaya alikuwa akiyasema. Mfano mmoja wa neno mabaya aliwahi kuyasema, alikuwa akisema da'i almasajida lilubadi yaskunuha watuf bina hawla khamari liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Asema waache waswali, sisi twende tukatafute pombe tulewe. Mola wako hakusema adhabu kali kwa wenye kulewa, lakini kasema adhabu kali kwa wenye kuswali. Bila shaka ukiyasikia unatetemeka. Kuna maneno mabaya kuliko hayo. Anasema kuambia wailu lilula sakiru, adhabu kali kwa wanywaji pombe, kasa wailu lilmusallin. Hata mmoja katika wanachuoni aliposikia habari zake kwamba huyu bwana kafa, sasa mimi siendi kumswalia. Maneno yake mnayajua mabaya aliyoyasema. Lakini ikathibitika kwamba huyu bwana karudi kwa Mola wake, na mke wake akawaonyesha baadhi ya mambo ambayo yalikuwa analazimiana nayo kabla ya kutoka roho yake. Akawaonyesha maneno aliyokuwa anayasema. Anasema, rabbi in adhumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu. Ewe Mola wangu, dhambi zangu hata zikiwa nyingi kiasi gani, lakini mimi najua kwamba msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zangu. Hata siku moja makosa yangu hayatoshindana na huruma zako. Ndio mmoja akisema ana mukhtiun, ana asi, ana mudhnibun. Kasema mambo matatu: ana mukhtiun, ana mudhnibun, ana asi. Huwa ghafirun, huwa satirun, huwa kafi. Mimi ni mkosaji, mimi ni asi, mimi ni mtenda dhambi, lakini Allah ni ghafirun, ni satirun, ni kafi. Yani anasamee, anastiri, ndo mwenye kumtosha mja wake. Thalathatun qabaltuhunna bi thalatha, tatu kwa tatu nimezikabili. Wala taghlibanna awsafuhu awsafi, na hakika sifa zake yeye ndizo zitakazoshinda za kwangu. Zile zangu za mudhnibun, mukhtiun, asi zitashindwa tu na zile za ghafirun, satirun, kafi. Huu ndo muamala wa Allah kwa sisi tuliokuja hapa na makontena yetu, mwingine na 40 feet milioni anazo hapa, ndani yake kuna maasi aina mbalimbali, hata Ibilisi hakuwahi kutenda, lakini Allah anamwambia Mtume, anni qad ghafartu li ahli Arafat, nimewasamehe watu wa Arafat. Basi anasema in kathurat in adhumat dhunubi kathratan, dhambi zangu zikiwa nyingi ziwe nyingi vyovyote zitakazokuwa, falaqad alimtu anna afwaka a'zamu, lakini ninachokitambua mimi kwamba msamaha wako Mola wangu ni mkubwa kuliko dhambi zangu. In kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yajudu wa yastajiru almujrimu, ikiwa Mwenyezi Mungu wewe unaowataka ni wale wazuri tu waliotenda taa, waliofanya mazuri, ndio wanaokutarajia wewe. In kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi, ni nani yule ambaye kwamba yujiru wayastajiru almujrimu, yule atakayewapokea wabaya waende kwa nani? Wale waovu waliotenda dhambi waende kwa nani? Ikiwa wako wewe ni wale wazuri tu ya Rabbi, ikiwa wako wewe ni wale watenda taa tu, sisi tuliotenda dhambi twende kwa Mungu nani atusamee madhambi yetu? Sisi tunakujua wewe tu. Kwa hiyo ad'uka rabbi, anasema nakuita Mola wangu. Ad'uka rabbi kama amartani mutadhallilan, tena nakuomba kama vile ulivyoniamrisha kwamba niombe kwa kudhalilika, kwa unyenyekevu. Fa in radatta yadi Faman dha alladhi yarhamu. Sasa mimi nakuomba we ukausukuma mkono wangu ukaurudisha patupu, ukiurudisha namna hiyo na kwa staili hiyo, huu mkono utarehemewa na nani? Haya maombi atayaitikia nani? Ikiwa mkono wangu utarudishwa na Allah, mwambie wewe huna msamaha, wewe potelea mbali. Faman dha alladhi, nani mwingine atakayenipokea? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Anasema mali siwaka ilaika wasila, ya Rabbi, mimi sina mwingine, Mungu wangu ni wewe wewe, na mimi wasila wangu ndo wewe wewe. Mali ilaika wasilatun illa raja, tena wasila nilokuwa nayo mimi ni hope na matumaini kwamba mimi nitasamehewa na Allah. Illa raja wa adhimu afwika thumma inni ya muslimu. Kitu cha pili ni ule msamaha wako ulivyo mkubwa. Kisha cha tatu, mimi ni Muislamu bado sijakufuru, naamini kwamba la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Yule mwanachuoni aliyosikia habari zile akasema, twendeni tukamsalie Muislamu mwenzetu. Hujui mtu anarudi kwa Mola wake wakati gani. Kwa hiyo ndio maana tunaishi kwa kuwaangalia watu bihusni dhann. Hichi ninachokuambia ni moja katika kukupa mfano juu ya msamaha wa Allah na watu wanavyojua kusema na Mwenyezi Mungu hata kama makosa yao ni makubwa. Kwa hiyo wewe usijali juu ya yale yaliyopita katika maisha yako.